Karibu tena, karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kwa ndugu zetu wote ambao wako wanatufuata vizuri toka nje. Nafikiri nimeweza kusoma SMS za ndugu Eric BMK ambaye yuko nje kuhusiana na kile ambacho daktari alizungumzia juu ya ugonjwa wa Corona. Tupo kwenye mkutano wa CAM, Conference Avenir Mbondo ambao tumefanyia hapa Fizi. Sasa niko na daktari hapa, nilitaka tuzungumzie hili swala la Corona. Fizi imekuwa miongoni mwa tarafa ambazo zina wagonjwa wa Corona ama zishawahi kuandikisha wagonjwa wa Corona. Niko na daktari. Daktari, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Labda kwa wale ambao wangetaji kukujua kwanza kwa majina, na wewe ni nani kwa hospitali, kwa masuala ya matibabu Fizi?
Kwa majina naitwa DR Albert Mahangaiko Sadiki, kikazi niko medecin chef de zone de sante wa Fizi, na maana mimi nasimamia kitengo cha afya katika mtaa wa afya wa Fizi.
Unaona jinsi niko nanyosha mkono, hii ni mita 1 kwa sababu ya kujikinga na Corona, ndo sheria jinsi inasema. Daktari, umeweza kuzungumzia masuala ya Corona na umehakikisha kwamba Fizi Corona ipo kweli, Corona ipo, na kama ipo, wale wagonjwa wanawekwa sehemu gani wa Corona?
Nahakikisha ugonjwa wa Corona tayari umekwisha fika katika mtaa wetu wa afya wa Fizi, na wagonjwa wa Corona tumekwisha wahi kuwahudumia. Tunakuwa na chumba cha kuweza kuwatibu wagonjwa wa Corona katika jiji la Baraka. Na kuhusu tarakwimu zetu kwa mwaka wa 2020 tuliwahi kuwa na wagonjwa wawili, mmojawapo akapotea akafa na mwingine akanusurika kuwa hai. Kwa mwaka huu tunao wa 2021 tayari tumekwisha orozesha wagonjwa wanane na wote nane walipata bahati ya kunusurika. Kwa hivyo tunavyoongea, katika chumba chetu cha kuweza kuwatunza wagonjwa wa Corona hatuna mgonjwa hata umoja, lakini tunaendelea kufanya ile tunaita kwa lugha ya Kifaransa surveillance.
Survey ndio iko nafanyika kuweza kuwafuatilia pia hata familia za wale ambao walitibiwa, nafikiri na wao pia mnawafuatilia vizuri. Sasa labda watoto wa Fizi ili wanaliona kama mzaa vile, kwa sababu Kongo watu wanasema Corona haipo, haipo, hao jamaa wanataka kula pesa tu. Tutapata uhakika gani kutoka kwako kwamba kweli Fizi Corona wagonjwa walitibiwa na walitibiwa kwa matibabu gani? Kwa sababu huku dawa za Corona ama chanjo haijafika, waliponaponaje?
Swali lako ndugu mtangazaji ni swali nzuri na ni swali la watu wengi kabisa. Kwa kweli ugonjwa wa coronavirus hauna dawa tunaita kwa lugha ya Kifaransa traitement specifique ya kusema kama ni hii inatibu corona yenyewe, lakini kuna kuwa zile dawa ambazo tulitumikisha kwa kutibu homa zingine za kawaida, gripe zingine za kawaida. Kuna dawa ambazo zilisaidia hata kwa kutibu malaria kama vile chloroquine. Ni hizo dawa na zingine tunatumia kwa kuweza kupunguza ukali wa ugonjwa wa virusi, na baada ya siku kadhaa wagonjwa wanapona. Ieleweke ya kwamba katika tatizo la ugonjwa wa Corona kunakuwa aina mbili ya kuweza kujitokeza kwa ugonjwa wenyewe. Kuna ile tunaita katika lugha ya Kifaransa forme benigne, ni hiyo ambayo tunatumia dawa zetu za kawaida na wagonjwa wanapona, na kuna kuwa inaitwa forme severe. Hiyo forme severe matibabu yake inalazimisha mgonjwa aweze kupata vyombo vya kuweza kumsaidia kupumua kwa wakati anapokuwa mwenye kuelemewa sana ugonjwa, na ni hao sasa wenye kufanya forme severe ndio wengi wanapotea, wengi wanakufa. Naweza nikasema kwa bahati nzuri kwa wagonjwa wetu 10 ambao tuliwahi kuwapata ni umoja tu ndio alikuwa na tatizo ya forme severe na ni huyo ambaye tuliwahi kumpoteza.
Sawa, hilo linaeleweka. Nafikiri mtazamaji utakuwa umepata pointi ya maana sana. Ujumbe gani daktari ambao unaweza ukawapa watoto wa Fizi, kwa sababu ni wagumu kuelewa, ili waweze kujua kweli ugonjwa upo?
Na tujikinge, na pia unaweza kuwaambia mbinu gani watumie ili kujikinga na Corona. Anza na mbinu za kujikinga, kisha ujumbe kutoka kwako.
Kwa ndugu zangu watazamaji wa Tanganyika TV na hasa wazaliwa wa teritwari ya Fizi ambao wengi wanajua lugha ya Kibembe, ningeomba niruhusu niwaambie maneno mawili ambayo yanatoka katika sagesse yetu ya Kibembe. Wanasema washa anwachuli na msalo mambwe, na wanaongezea tena wazee wetu maolongo machungilwa mashile mnyungu. Acha niseme kama Corona ipo. Corona imesumbua watu nje ya bara la Afrika, inasumbua watu ndani ya bara la Afrika, inasumbua watu katika nchi yetu, na Corona tunayo sisi katika teritwari yetu ya Fizi. Kipi kifanyike? Corona ni ugonjwa ambao tunaweza tukauepuka, na ulimwengu wote unapiganisha kwa kuweza kufanya mikakati mbalimbali ili tufike kuepuka Corona na kupunguza maambukizi yake. Mojawapo ya mikakati yenyewe ni tunasema kwa lugha ya Kifaransa distanciation sociale. Tuepuke mikutano yoyote ambao sio ya lazima sana. Na pili, distanciation physique ni umbali usiopungua mita 1 wakati mnakaa na mtu, kama tunavyokalia mimi na ndugu mtangazaji hapa. Na baada ya hapo wanatuambia tuoshe mikono yetu mara kwa mara, tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono, na ikiwa tutaweza kukua pembeni ya watu wengine tuvalie barakoa. Hiyo itatusaidia kwa kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa Corona. Na zaidi ya hapo, kuna mbinu mpya ambayo inaitwa ni chanjo. Chanjo kwa wale wenye kufata kinachopita Ulaya imesaidia kwa kupunguza maambukizi na imeruhusu watu kurudi katika maisha yao ya kawaida baada ya kupata chanjo. Basi ikiwa chanjo itafika kwetu, itakuwa vile vile ni fursa nzuri ya kuweza kuongezea nguvu za kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa Corona. Huo ndio ushauri wangu kwa ndugu zangu wazaliwa wa mtaa wa Fizi.
Naam, asante sana daktari, mimi nakushukuru kwa muda wako. Nafikiri ujumbe utakuwa umefika. Watoto wa Fizi, tujikinge na Corona, maana Corona haina mzaa, inaua. Daktari, nakushukuru sana. Siku hizi hatusalimiani, tunapeana tutano.
Na kushukuru mtangazaji kwa muda wako uliotupatia kufikisha ujumbe huu wa afya.
Asante. Asante sana, ujumbe wa afya utakuwa umepita. Nilipita pia hospitalini nikazungumza na wagonjwa na niliweza kuongea nao mengi tu. Na nafikiri interview zote utaziona kwa TV. Na pia nimeongea na MD, nimeongea naye. Asante. Usikose bado. Bado. Usikose kufuatilia vipindi vya Tanganyika TV, kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Inakuwa ni vizuri sana. Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, ndo langu jina. Asante.